Nataka kusema asante kwa nyote ambao mumejiunga kwa channel ya Dr. Wilson Swahili Channel. Na wasalimu asubuhi ya leo, hamjambo, asalamu alaikum. Wacha Mungu wa uzima wabariki na Bwana azidi kuwapa neema na kibali kwa siku hii ya leo. Basi yale mambo ambayo leo nitazungumzia kidogo sana ni kuhusu how to boost your business, yani vile unaweza kuifanya biashara yako ikawa iko active na ikawa na makastoma na ukawa hauuzi loss. Unajua haya mambo ninafundisha hapa wengi wetu hatuyajui, na naomba tu mkubali kwamba haujui na basi umejulishwa. Inaweza kuwa ni pingamizi sana katika ulimwengu tulio nao sasa, lakini wewe ambao unanisaidia kuelewa, basi Mungu akusaidie vile unaweza kuelewa huduma hii inaweza kuwa msaada kwako. Leo nitazungumzia kuhusu majani aina tatu. Kuna jani moja ambayo nimekuwa nikiita miracle leaf, yani jani la miujiza. Kuna mtu aniandikia katika channel aniambia vile linaitwa kwa Kiswahili, lakini nilisahau. Sasa jani la miujiza hilo utabidi utafute matatu yanatosha. Alafu kuna majani mengine yanaitwa fertility leaf ama wale wa Niger wanaita ogreasy leaf ama ewea coco, kwa lugha za kwao. Pia naamini kwamba kama liko katika nchi yenu ama nchi yako, kuna vile unaweza kuipata na vile inaitwa. Sasa lakini hiyo majani unatafuta kama 7. Alafu kuna hii inaitwa misimisi leaf. Misimisi leaf ni majani ya hizi vitu vya zinaitwa cat eyes. Cat eyes ama crab eyes. Hizi cat eyes ama crab eyes. Sasa majani yake, unaona majani yake sasa, majani yake, unaona majani yake. Sasa majani yake unaweza tafuta mengi vile unaweza. Hiyo ni kitu rahisi, inapatikana hata hapa Kenya. Sasa maeneo za reserve unapata majani yake mengi. Hayo majani fanya bidii uchanganye na hiyo majani ya miracle, alafu na haya majani ya fertility. Fertility itahusika kwa ajili ya ulinzi, ya mambo ya kusababisha protection, kuondoa negative things. Alafu miracle itasababisha kuhusu kusababisha mambo kutendeka. Alafu omisimisi ni ya kuvutia watu, kazi yake ni kibali na saidia kupeana kibali. Mungu atakupa kibali kuondoa vikwazo ambavyo vinazuia. Weka majani pamoja, kama hayawezi kutoa juice, yapike pamoja kwa maji yanayoweza kuchanganyika ili yaweze kutoa juice yake. Ikishapatikana maji yanayotokana kwa hizo majani ya aina tatu, sasa jaza ndani asali ambayo haijachanganywa, asali yenyewe haswa, na uombe na Zaburi 23 mpaka mwisho, mstari ule wa 6, rudia hata mara 7. Wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Mstari ule kama ule wa kwanza, rudia mara 3. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sali na uoge kwa siku 3. Sali na uoge kwa siku 3. Alafu maji yale ambayo yamebaki unaweza kuoshea floor, ile floor ya biashara ile, mahali unafanyia duka, hoteli, nini, unaweza osha pale ukifagia maji yale. Mungu atakusaidia, utaona maongezeko makubwa sana katika biashara yako. Utaona mvutio mkubwa kwa eneo za wiki hizo ambazo utakuwa unafanya recipe kama ile. Napofundisha hivi wanasema kwamba natoa watu kwa Mungu, naweka watu kwa ushirikina. Na mimi nasikia kama Roho wa Mungu ndiye ananiongoza kufunua hizi siri kwa watu. Basi wacha Mungu awabariki, imani yako ikusaidie. Kama unayaamini unaweza kuyafanya.
Ukiona ni ushirikina, wewe fuata Yesu, usiamini. Wacha Mungu akusaidie katika kila hatua utakayoichukua. Watu wa Nairobi, kuanzia Friday, Mungu akinijalia nitakuwa hapo. Kwa hivyo nawakaribisha, njoo tuonane, tuongee. Mungu awabariki. Thank you so much.